Kama ambavyo nyinyi mnaona maaskofu wanachanganyikiwa juu ya hali ilivyo katika utumishi na utume wetu, hali hiyo hiyo nadhani wachungaji wanachanganyikiwa. Na hapa unazungumza ukiwa unajibana zaidi ukizungumzia CPCT. Lakini naamini maaskofu wote, tukisema maaskofu wote wanachanganyikiwa na kinachotokea katika utumishi na utume wetu. Ndivyo hivyo hivyo serikali na yenyewe inachanganyikiwa. Kwa hiyo katika mazingira haya ambayo hatuna sheria mahususi zinazoshughulikia vitu ambavyo vinatendeka katika kiwango kikubwa na ambavyo huwezi ukavinyamazisha, maana hakuna uwezekano wa kunyamazisha. Maisha yataendelea na mambo yanaendelea, na hata kama leo hatuzungumzi mazingira tulionayo, tukichelewa yanapitwa na wakati tunazungumza na mazingira mengine. Ndipo pale unapokubaliana na hau leo iliyoongezeka ambaye ameitoa Baba Askofu Sylvester Gamanywa kwamba katika msafara wa mamba kenge wamo, lakini katika msafara huo kenge wakizidi idadi ya mamba unakuwa msafara wa nini? Wa kenge. Hii ya leo ni kali. Na nikubaliane kabisa kwamba kwa sasa tuna msafara wa kenge. Kwa hiyo wote tumo, kwa sababu hata upande wa sheria za serikali hazifanani na pesi kubwa ya hatua ya huduma zinavyokwenda. Spidi ya maaskofu, spidi ya wachungaji, spidi ya walimu imezidiwa na pesi kubwa ya hilo linaloitwa kanisa la kisasa chini ya mitume na manabii, ambao ukikataa hapa duniani wapo, duniani wapo, lakini walianza kuwepo, maana wamesemwa katika Biblia. Sasa ni wa namna gani? Ni mjadala mwingine, hiyo mjadala mwingine huko tutakuja baadaye. Lakini je, how do we accommodate hili kundi ambalo limeibuka? Na bahati mbaya, sio bahati mbaya, bahati nzuri, kundi hili linakimbizwa na vijana, wengi ni vijana, lakini walikuwepo wazee walioanza utume na manabii, walikuwepo wakina Maboya, wakina Gamanywa, wote hawa ni wamepitia huko, na sisi tumekuwa tunawaona leo wanajiita ni wazee kwa sababu sasa wana makanisa. Lakini hata hawa vijana walioko hapa ambao wako labeled kwa lebo ya mitume na manabii, kesho hawa wakiwa na makanisa na wenyewe wataanza kuwaangalia mitume na manabii tena hivi kama mchungaji. Hakuna kitu kibaya kama kutengeneza mazingira maalum kwa ajili ya mtu fulani, maana muda unapita, na muda ukipita unaweza ukute mazingira yale yanakuadhibu wewe uliyeyatengeneza. Kwa hiyo hatuwezi sisi leo hapa tukakaa bila kutafakari. Na wakati niliposikia maoni ya watu wengi wenye mapenzi mema ni kwamba tutengeneze mfumo utakaofaa leo, kesho na kesho kutwa, ili mambo yaweze kwenda sawa sawa. Na mimi hili nakubaliana sana sana, maaskofu wangu nimewasikiliza vizuri, ingawa si mara moja, si rahisi kiasi hicho kufika hatua ya jambo hilo, Mchakato wenyewe huu lazima uive na ufae vya kutosha kabisa, lazima uive na ufae vya kutosha ili tuweze kwenda katika hatua hiyo. Na kwa kuwa sasa linaanza kushirikisha na wadau ambao hawakuwa sehemu ya mchakato huu wa awali, na ndio maana tunasema tuendelee kuongezea muda huu mchakato ili uweze kuwa mchakato wa wazi, uwe inclusive, ili tutakapotoka na kitu fulani kiweze kutusaidia, tusije tukaacha nchi ikiwa wazi. Kwa sababu msingi wa haya yote ni amani ya nchi yetu. Amani ya nchi yetu ndiyo paramount, ndiyo kitu kikubwa. Kama hakuna amani kwenye familia, kama hakuna amani kwenye taasisi ya dini, kama hakuna amani kwenye dhehebu lako, kama hakuna amani kwenye dini yako, taifa linakuwaje na amani? Haiwezekani. Kwa hiyo amani kwenye taasisi zenu za dini ndiyo amani ya taifa. Kama kanisa halina maadili au watu wake baadhi si waadilifu na halikemei uovu, kama katika kulitaja neno la Mungu huko huko watu wengine wanatenda jinai, kama katika kutoa huduma huko huko watu wengine wanatapeli watu, kama katika kutoa huduma ya Mungu huko huko watu wengine wanadhulumu wajane, kanisa hili litazaa diwani wa namna gani? Kanisa hili litazaa mbunge wa namna gani? Kanisa hili litazaa waziri wa namna gani? Kanisa hili litazaa rais wa namna gani? Kama haya yanatokea huko ambako ndiko tunakotakiwa kukemewa, kufundishwa maadili mema, upendo, huruma. Na hata katika Biblia imesema juu ya jukumu la kila mtu kupenda nchi yake. Kama penzi hata ya nchi yako tu hayapo, nidhamu, utii, hekima ya kufikiri mambo ya kawaida tu hauna, tutazaa viongozi wa namna gani katika taifa hili? Tusilaumu, tutazaa dhahiri watu wa hovyo, na taifa likishakuwa na taasisi za dini za hovyo, kinachozaliwa hivyo hapo ni viongozi wa hovyo, na hivyo taifa linakuwa la hovyo. Kwa hiyo tunalo jukumu kubwa na wajibu mkubwa sana katika kuhakikisha tunawahi kufanya marekebisho. Mifano mibaya ya nchi nyingine tumeiona. Imefika sasa katika nchi hizo ni karibu kila mtu ana kanisa nyumbani kwake, na kila kanisa lina abudu linachojua lenyewe. Lakini katika kusoma sheria na kuangalia zinazonifanya hata kunisaidia kusimamia sekta hii, imeniambia kwamba unapo establish huduma au jambo lazima uwe na kitu kinaitwa the statement of faith. Yaani unasimamia katika kipi? Sasa shida moja hapa inayokuja ni kwamba mtu akilala akaota tayari faith. Mimi theologist. Akilala tu akiota hivi inaitwa tayari inakuwa ni imani, anasema nataka kuanzisha kanisa. Kanisa ni mfumo wa utawala ambao unatoa mafundisho, huduma za kimungu, za Mungu kweli. Sasa wewe umeota ka element kamoja tu tayari inakuwa kanisa. Ndio maana nilikuwa nafika hapa mahali nikawa nasikiliza, nikawa nataka kuchanganyikiwa, lakini ninaelewa kwa nini kwamba kila iliyokuwa huduma iliyosajiliwa kama huduma nyingi zimekuja kutokea kuwa makanisa. Lakini Unaweza ukaota, maana kuna watu wanasema tukiwa na Roho Mtakatifu. Mimi nimesema siwafundishi wala sisubutu kufanya kazi hiyo. Lakini niliwahi kusoma kwenye Biblia wakasema hata kuna wafalme walikuwa wakiota wanatafuta mtafsiri wa ndoto, si ndio? Mtu anayetafsiri. Kwa hiyo kutafsiri ndoto na kuota ni kazi mbili.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.